Maskini alimwibia pesa tajiri. Baada ya muda kupita, kilichompata kikageuka kuwa ni funzo kubwa sana katika maisha yake. Karibu sana, mi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Basi bana, siku moja mwanamke ambaye maisha yake yalikuwa ni magumu sana, kula kwake ni ngumu, kuishi kwake ni vigumu sana. Maisha yake siku zote alikuwa anaishi mtaani. Sasa siku moja alikutana na mzee mmoja ambaye ni mzee wa makamu hivi. Akamsimamisha akamwambia, baba, hauna chochote hapo nisaidie? Yule mzee kwa sababu alikuwa ni mtu anayejiweza sana, akasema okay, usijali, ngoja niangalie kama ana hela ndogo nikupatie. Mzee akafungua waleti yake, na katika waleti yake kulikuwa kuna pesa nyingi tena nyingi sana. Basi katika zile pesa akatoa $100 akampa yule mwanamke, na ambapo katika hizo $100 kibongobongo ni sawa kama na 230,000 hivi. Yule mwanamke akaingiwa tamaa, akaona hapa ndo pa kupatia utajiri. Akamkumbatia akiwa anamshukuru yule mzee, anamwambia baba, nashukuru sana, umenisaidia sana. Lakini lengo lake ilikuwa ni kumuibia pesa yule mzee. Yaani mzee kamsaidia mwanamke maskini, lakini mwanamke maskini hana shukurani. Akaona hapa huyu mzee, wacha nimuibie hizi pesa zake zingine. Basi huyu mwanamke akawa amemkumbatia yule mzee, ishara ya kumshukuru. Akaingiza mikono yake katika mfuko wa nyuma na akamchomolea pesa. Huyo akawa anaondoka zake, anamwambia yule mzee, take care, nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Yule mwanamke akawa anaondoka huku kama anakimbia kimbia hivi. Lakini kuna msamaria mwema alimuona yule mwanamke akiwa anaondoka. Akamkamata mkono, akasema, wewe unaenda wapi? Wewe ni mwizi. Basi akasema, mzee, samahani, njoo. Huyu mwanamke ambaye umesimama naye hapa amekuibia pesa. Hebu angalia katika waleti yako. Kweli bana. Yule mzee kuangalia katika waleti yake anakuta haina pesa. Akamtizama yule mwanamke akasema, huyu mwanamke umeniibia pesa. Yule mwanamke akasema, hapana, sijakuibia pesa, huyu mnafiki tu naye. Sasa yule mzee akamwambia, sogea nikuangalie katika hiyo mifuko yako. Mwanamke akaona aibu, akatoa pesa akasema, hizi ni pesa zangu. Yule mzee akanyang'anya zile pesa, na katikati ya zile pesa kulikuwa kuna business card. Akamwambia, unaona hii business card yangu? Hizi pesa ni zangu, wewe ni mwizi. Mwanamke kuona hivyo akaona hapa sasa ni balaa, ikabidi aanze kukimbia. Yule mzee akawa anaita mwizi, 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 mwizi. Hatimaye yule mwanamke wakamkamata. Bahati nzuri aliyemkamata yule mwanamke alikuwa ni askari. Askari akamwambia, we kama ni mwizi basi wacha tuongozane kituo cha polisi. Kweli askari akamchukua yule mwanamke hadi kituo cha polisi na akaenda kumhoji. Lakini yule mwanamke alikuwa anahitajika kupelekwa mahakamani kwa ajili ya kushtakiwa, ikiwezekana apewe hukumu. Huyu mzee ambaye aliibiwa zile pesa akamwita askari, akamwambia, samahani, nahitaji kuzungumza na wewe. Yule askari akamwambia, zungumza na mimi hapa, nipo kwa sababu hiyo. Jamaa akamwambia, naomba tutoke nje tuzungumze kidogo mimi na wewe, ni maongezi binafsi. Huyu mzee alimwombea msamaha huyu mwanamke aliyemwibia pesa, akasema naomba nimpe second chance, tusimhukumu. Kweli bana, akaongea na askari na baadaye mwanamke akaachiwa huru. Jamaa akamwambia, wewe ni mwanamke, nimekuachia huru. Haimaanishi nimekuachia huru kwa sababu ya wanawake wako. Haimaanishi nimekuachia huru kwa sababu wewe ni mwanamke. Nimekuachia huru kwa sababu nahitaji nikupe nafasi ya pili katika maisha yako. Uliniomba msaada nikakusaidia, ukaja ukaniibia. What next? Ulitakiwa upelekwe mahakamani na ufungwe. Nimekutoa, nina makusudi yangu. Sasa kuna sherehe ambayo inatakiwa ifanyike wiki ijayo. Ni sherehe ya charity, yani watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tutakuwa tuna mchango ambao tutachangisha kwa lengo la kuwasaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Lakini wewe pia naomba uwepo kati ya watu ambao watahudhuria katika hiyo sherehe. Mzee kweli akamchukua yule mwanamke, japokuwa mwanamke alikuwa na maisha magumu, alikuwa hana sehemu ya kulala, hana sehemu ya kula, maisha yake siku zote ni ya kuungaunga. Mzee akamwambia, nakupa nafasi ya pili katika maisha yako, ukiniibia tena nitakufunga, na nitakufunga kifungo ambacho hujawahi hata kukisikia. Kweli mwanamke akawa humble, akajishusha kwa mzee, akagundua kwamba kumbe huyu mzee ni mzuri, huyu mzee kumbe ana roho nzuri. Kweli bana. Siku ya sherehe ilipofika, huyu mwanamke akahudhuria, na siku hiyo watu walikuwa wanakunywa, walikuwa wanacheza. Sasa huyu mzee akaenda kumtambulisha huyu mwanamke kwa rafiki yake kwamba rafiki yangu huyu ni mwanamke ambaye ni mmoja kati ya marafiki zangu wakubwa sana.
Naye leo tupo naye katika hii team, tutajumuika kwa pamoja. Kwa chochote ambacho atakuomba usisite kumsaidia. Huyu sasa ni familia yetu pamoja. Kweli bana, mzee akawa anaondoka huyo, anaendelea kuwasalimia watu wengine. Lakini yule rafiki wa mzee ambaye huyu mwanamke ametambulishwa naye alimsnitch mzee. Akaanza kumwambia yule mwanamke kwamba unamwona huyu mzee, huyu mzee ana pesa nyingi sana. Katika event ya leo tutakusanya pesa kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watoto yatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tukipata hizi pesa baadaye tutapiga pesa nyingi sana. Mimi ni rafiki yangu lakini nipo hapa kimaslahi. Yule mwanamke akasema, lakini wewe anakuamini, kwa nini unamfanyia hivyo? Jamaa akamwambia huyu mwanamke, ukitaka kuishi mjini tumia akili. Mjini akili, nguvu ziache kijijini kwenu. Kweli bana. Mwanamke akawaza akawazua kwamba huyu ni rafiki yake, kwa nini anamfanyia hivi? Akamwambia, mbona rafiki yako anaonekana ni mtu mzuri, kwa nini unamfanyia hivi? Jamaa akamwambia, nipe mkono, kama upo tayari baadaye tupige pesa, ama wewe bado una ushamba wako niambie. Basi mwanamke akampa mkono kuonesha ishara ya kukubali kwamba baadaye yupo tayari kumwibia pesa huyu mzee. Lakini huyu mwanamke nafsi yake ilikuwa inamuuma sana, na nafsi ilikuwa inamuumiza sana kwamba huyu mzee anaonekana ni mtu mwema, kwa nini rafiki zake wanamfanyia hivi? Basi mwanamke ikabidi amfuate yule mzee na amwambie kwamba hapa kuna wezi. Hawa rafiki zako ambao unaona ni rafiki zako wanakusaliti, wana mpango wa kukuibia pesa leo usiku. Huyu mzee alichokijibu ni kwamba katika maisha siku zote fanya wema, nenda zako. Kama unafanya biashara, kama una kampuni, liendeshe kampuni katika misingi ile ambayo umeamua wewe. Kama kuna chochote kitatokea, kama hakikupi hasara, kama hakikuumizi, acha kipite. Huyu mwanamke akawaza na kuwazua kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani. Basi akamwambia okay, sawa, endelea kufanya kazi. Kweli baadaye ilipofika wakafanya harambee, wakaingiza pesa nyingi tena nyingi sana, kama milioni 30 na kitu hivi. Sasa mwanamke alikuwa ndo mratibu, ndo mtu ambaye amepewa hicho kitengo cha kuzihesabu hizo pesa na kuzijumlisha kwa pamoja na kuziandikia kwamba hizo pesa zimepatikana shingapi, ili hizo pesa zipelekwe kwa watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, ikiwepo yatima, wajane na wale wote wasiojiweza. Sasa yule rafiki wa yule mzee akawa anakuja akamwambia, nilichokuambia ndo hichi ambacho kinatokea. Nilikwambia kwamba baadaye tutapiga pesa nyingi, umeona haya mapesa, kwa hiyo tunajigawia, mimi nachukua pesa zangu na wewe unachukua pesa zako. Kila mtu anapiga mapande, alafu zitakazobaki ndo tunaziandikia huku ili ziende huko kusaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, yatima na wasiojiweza. Yule mwanamke akakataa, akasema hapana, sipo tayari, naomba urudishe hizi pesa hapa, na ukizingua nitamwambia rafiki yako, nitamwambia yule mzee kwamba wewe unamwibia. Yule jamaa akamwambia usifanye hivyo, kuwa mjanja wewe. Akachukua pesa zingine akampa, akasema hizi pesa zitakusaidia katika maisha yako, ni mtu ambaye unatakiwa kufanikiwa, usijali kuhusu huyu mzee, tayari ana maisha. Huyu mwanamke haya maneno hayakumuingia kichwani, akanyenyuka akamfuata yule mzee akamwambia, ndugu yangu, yule rafiki yako anakuibia pesa kule, mimi sipo tayari kufanya upumbavu, hii dhambi siifanyi. Yule sio rafiki kwako, sio mtu mzuri. Mzee akatabasamu akacheka sana, akamwita rafiki yake akamwambia, rafiki yangu, nimekuwa na wewe kwa muda mrefu sana. Huyu ni mtu pia ambaye tulikuwa tunamhitaji, ni mtu ambaye ana utu, ni mtu ambaye anaweza akadiliki kuiba kwa sababu ya shida, lakini akipewa msaada ama akapewa nafasi, ana uwezo kuwa ni mtu mwema na ni mtu mzuri sana kama alivyo sasa. Yule mzee akamwambia, huyu rafiki yangu unayemuona alishawahi kuniibia, aliniibia pesa mtaani, alikuwa na maisha magumu sana, alikuwa ni mtu ambaye hana makazi, ni mtu ambaye kula kwake ni vigumu sana. Nikampa nafasi ya pili, nikamtega, nikatambua kwamba ni mtu ambaye hana tamaa ya pesa pale ambapo anapewa nafuu ya maisha. Kwa hiyo na wewe leo nimekutega, nilikupa nafasi ya pili ya maisha, leo umeifanyia vizuri sana. Wewe ni mtu mzuri, ni mtu ambaye tulikuwa tunakuhitaji. Kuanzia leo wewe pia ni mwanafamilia na utakuwa ni muhasibu katika taasisi yetu. Basi ikawa ni shangwe kubwa tena kubwa sana. Mwanamke akaamini kwamba wema siku zote unambeba mtu, wema siku zote unamsafisha mtu na kumfutia makosa yote, na second chance ndo nafasi ya kipekee ambayo kila binadamu anastahili. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Niachie maoni yako hapo chini, nini ambacho umejifunza kupitia Makala hii nzuri kumhusu mwanamke aliyemwibia tajiri, lakini baadaye akapata funzo kubwa sana katika maisha yake. Siku njema iwe nawe. Hii ni BONGOSTARMEDIA.